Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amefunguka mazito kwelikweli ya siri kuhusiana na NIFFER. Unaona bwana, na akasema hata biashara ya NIFFER pia imetokea kwenye uuzaji wa madawa ya kulevya. Mwanaume ambaye alikuwa na date na NIFFER ambaye amemfungulia maduka na manini, aliyempa mtaji, yani kwa kifupi ni alikuwa anafanya biashara za madawa ya kulevya. So amezungumza vitu vingi na mimi nikasema hebu acha niwasogezee, sijui ni vya kweli, sijui sio vya kweli. Watu wanamwamini Mange Kimambi na kuna wengine ambao hawamwamini. Sasa hapa amekuja na kuandika kwamba NIFFER, nimesoma ujumbe wako. Sasa ni hivi, mimi ndio dada wa taifa, kupangia watu maisha ndio jukumu nililopewa na Watanzania. Serikali yenyewe anaipangia maisha sembuse wewe. Uni serious not, sio kwamba nakupangia maisha, ila wewe ushakuwa kioo cha jamii. Kuna wadada hapo wataona it's okay au ni fashion kulea wanaume kama ambavyo unalea wewe, so it's not about you. Mimi huwa naitia neno kwenye issue zinazo kwamba kwenye issue zote zinazo trendi, sio ya kwako tu. Usijione special sana eti nimekumind sababu uliposti picha zako za harusi. Kaa ndo unajiona una umuhimu huo. Kwanza kabisa sikulipia hata senti 5 hata senti 1 kwenye content yako, maana watu wawili walinifuata within 5 minutes na kila mmoja akataka kuniuzia picha zako. So hapo hapo nikahisi sio exclusive content tena, na wakawa waelewa kuwa naweza kuwalipa baadaye kama picha zitapostiwa kwingine. Anasema kwamba so sikuweza kuspend hata dola, hata senti 1 kwenye content yako, so sina haja ya kukumind. Haya, huko nyuma nilipokuwa na kuposti mpaka ukafanya media tour, sababu ilikuwa ni picha za harusi pia. Yaani leo ndo umeona useme hivi eti mpaka mtu aolewe na mtu aliyemzidi miaka 15 ndo nione kaolewa. Wewe unaongelea nini wewe? Mi mwenyewe sijawahi kuolewa na mtu aliyenizidi hata miaka 10. Why nitake wengine waolewa na wazee? Pointi yangu siku zote ni wanawake acheni kufata ndoa kwa nguvu na kulea kwa kulea vibenteni. Kama hujapangiwa ndoa ni bora uwe single kuliko kwenda kuoa. Anasema kwamba na duka ndio umemfungulia, sasa unaficha nini? Be proud, ndoa umeinunua kwa gharama kubwa. Anasema hope it will be worth it. Alafu huo upumbavu wako wa kwamba umeanzia chini kwa nguvu zako mpaka ukafika juu, waambie hawa wapumbavu wenzio ambao hawakujui. Aliyekupa mtaji na kukufikisha hapo ulipo ni muuza unga maarufu wa South Africa, anaitwa Yahaya, tena mume wa mtu. Mpaka kipindi huko na Alikiba ulikuwa on and off na huyo Yahaya. Wewe huo upupu wako wa kwamba you are self made, wadanganye hao mafala wako huko. Mimi nitakuvua nguo zote. Hiyo biashara imeanzishwa na hela za unga, anasema na bado iko supported na pesa za unga. Yahaya huwa mnarudia, maana Yahaya waga mnarudiana anytime. Anasema NIFFER, usinitibue. Utakapojibu naomba kwanza uambie hao kondoo wako kuhusu Yahaya. NIFFER umefikia okay. Na NIFFER umefanya sana mapenzi ya kinyume na maumbile na wanaume za watu. Ndo umefika hapo ulipo. Acha kujifanya wewe ni superwoman. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange, samahani, unaweza kuniunganisha na Yahaya na mimi niwe nachezesha mchezo wa kupokea milioni 100 kwa kila mwezi. Yakaja akasema pia kwamba uko makini kweli kweli. Kwa sababu kwamba kuna muda kunyamaza sio ujinga. Ningelikuwa NIFFER ningefunga domo langu, maana Mange Kimambi atamwaga mchere sasa hivi. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba haya maisha bwana, unaweza kukuta wewe hujijui, anakujua Mange. Yakaja akasema nilikuwa nashangaa mbona napambana sana ila sifiki jamani, watu wanafanyaje? Kumbe kuna wakina Yahaya huko. Yakaja akasema NIFFER jamani, nyamaza sasa, ndio mambo gani haya? Negativity zikiwa nyingi zinaleta mikosi. Kwa sasa kwamba wakishatoboa utasikia nilianza na 50,000. Hivi mnatuonagaje? Mnadhani hizo 50,000 sisi hatuna? Hasa kwamba twenzetu Mange Kimambi, tuendelee na story. Kwa sasa kwamba Yahaya huyu huyu anaishi wapi? Wewe Yahaya nipo huku nakuita. Yakaja akasema kwamba tulale au tukeshe.
Sasa kwamba Niffer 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 Niffer, hebu maliza saba kwanza bidada, huyo kiumbe hashindwagi, shida ni moja tu. Niffer unapenda sifa. Haya, hangaika na Mange Kimambi, utajikuta mumeachika ndani ya hiyo saba yako. Yakaja akasema who is she jamani, kweli siku hizi nimekuwa sio mbea. Yakaja akasema pia kwamba kama namuona mama Bonge aliyeungua na yule sijui nani wanashangilia biashara yao kupumua usiku huo. Yakaja akasema pia kwamba jamani, Mange Kimambi kaongea ukweli kabisa. So huyu hapa naye pia sijui anamjua Niffer sijui vipi, anasema Mange Kimambi amezungumza ukweli kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we zombi haujui. Anasema Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi ni nani? Yahaya ye Yahaya anasema kwamba oya haya oya haya. Anasema kwamba mara nasikia usalama wa taifa hakuna kujuae na hafanani kabisa na vitu anavyovifanya. Manake hapo watu wameanza kuongea kuhusu ile nyimbo ya Lady Jaydee. Yakasema pia kwamba waletee Koji original Niffer. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba nanukuu, serikali yenyewe anaipangia sembuse wewe. Yakaja akasema nilipokuwa na shuka shuka kwamba nilipokuwa na shuka shuka lilikuja neno kichwani na nikakutukana nalo. Anasema kwa du. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba money can buy kwamba money can buy your happiness. Sasa kwamba kama unajua namna gani ya kuishop. Sasa kwamba tulie na amfiche huyo handsome boy wake. Anasema pia kwamba asijakalia asubuhi kweupe kabla ya 10 la mwisho. Okay.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.